بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى لكم صليا لكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura hii aya yake ya kwanza, anasema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. Tutasoma biidhnillah mpaka katika aya hii. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura hii, katika aya hii ya kwanza ya sura hii tukufu, wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku, idha yaghsha, pindi unapofinika. Wal-laili, na apa kwa usiku, idha yaghsha, pindi unapofinika. Wanasema ulama, aqsama Allah subhanahu wa ta'ala billaili idha yaghsha. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala ameapa kwa usiku na giza lake pale usiku unapofunika, yani akiwa anakusudia Allah tabaraka wa taala hina yaghsha al-ardha wa yughatiha bidhalamihi, pale usiku unapofunika ardhi na kuigubika ardhi bidhalamihi, kwa kiza chake, kwa sababu alghisha bimaana alghita, ghisha mfuniko, ghisha mfuniko bimaana alghita, una maana ya ule ule mfuniko. Alghisha ambayo imetumika kwenye walaili idha yaghsha, kuna neno hapo huitwa ghisha, na ghisha maana yake ni alghita, ni mfuniko. Kwa hiyo walaili idha yaghsha, na hapa kwa usiku pindi unapofunika. Unapofunika nini? Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema hina yaghsha al-ardha, ni pale usiku unapoifunika ardhi kwa kisa chake. Na wengine katika wafasiri wa Qur'an wakataja la ziada, wanasema yaghsha al-lailu al-ufuqa wa jami'a ma baina as-samai wal-ardi fayudhhibu dawa an-nahari. Haya amesema al-Imam Shawkani kwamba Allah tabaraka wa taala ameapa kwa usiku pale unapofunika, akasema usiku hufunika al-ufuqa. Ufuq ni ule upeo tunaouona, kwa hiyo huingia ardhi, wa jamia ma baina as-samai wal ard, na vyote vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo usiku giza lake hufunika kadhalika ma baina as-samai wal ard, yote yaliyomo baina ya mbingu saba na ardhi, baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo unapokuja usiku ukafunika, kwa maana usiku unapokuja huufukuza mwangaza wa mchana, fayudhhibu dawa an-nahari, usiku ukafukuza mwangaza wa mchana. Kwa hiyo Allah ameapa kwa hali hiyo. Haya amesema al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Fathul Qadir. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili, akaendelea tena kuapa, na yeye anaapa kwa akitakacho kama tulivyoona. Akasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili ya sura hii, wan-nahari idha tajalla, wan-nahari, na naapa kwa mchana, wan-nahari, na naapa kwa mchana, idha tajalla, Pale mchana unapodhihiri. Wau hapa, wau ya kwanza kwenye walaili, na wau ya pili katika wanahari, na wau ya tatu katika wama khalaqa dhakara wal untha. Wau zote hizi ni wau za kiapo, huitwa wawul qasam. Wawul qasam yani wau ya kuapilia, kana kwamba Allah anasema uqsimu bil-laili, na apa kwa usiku, kana kwamba Allah amesema uqsimu bin-nahari. Kwa hiyo wau ni wawul qasam, ndio maana tunasema wan-nahari idha tajalla, na apa kwa mchana, idha tajalla, pale unapodhihiri, kwa maana unapodhihiri mwangaza wake. Idha dhahara wa bana, pale mchana unapodhihiri. Wanasema ulama wa fasiri, dhahara wankashafa idha tajalla, Allah ameapa kwa mchana, idha tajalla, pale unapodhihiri, wankashafa lizawali dhulma, pale linapokuwa giza limeondoka. Na bila shaka mwanzo wake mchana ni pale linapochomoza, pale unapochomoza wakati wa alfajiri, au pale ambapo kwamba huchomoza jua, kama wanavyosema wafasiri. Wakati gani hudhihiri mchana? Hudhihiri mchana bitulu'i shamsi, kwa kuchomoza jua. Kwa hiyo Allah ameapa pia kwa hali hiyo. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wama khalaqa adh-dhakara wal untha. Wama, wako waliosema katika wafasiri wa Qur'ani, ma katika hii aya ni ma masdaria. Kwa hiyo kama ma masdaria itakuwa na maana wa khalqi adh-dhakar wal untha, na kuumba jike na dume. Yani Allah ameapa kwa uumbaji wake kwa kuumba jike na dume, jike na dume katika kila kitu, katika wanyama, binadamu, majini na kila vile ambavyo viko viwili viwili, cha kike na cha kiume. Allah ameapa kwa jinsia hiyo. Tukijalia ma kuwa ni masdaria, basi tunasema kwamba Allah ameapa kwa uumbaji wake kuliumba jike na dume. Wa khalaqnakum azwaja, tumekuumbeni mkiwa azwaja, kwa maana mko wake na mko waume. Kwa hiyo Allah anaapa kwa mazingira hayo. Wama khalaqa adh-dhakara wal untha, na apa kwa uumbaji wa jike na dume, tukijalia ma kuwa ni masdaria. Na ikijaliwa ma kuwa sio masdaria bali ni ma mausula, kwa hiyo itakuwa na maana kwamba Allah anaapa kwa dhati yake. Kwa hiyo ma itakuwa kwa maana ya alladhi, tutasema walladhi khalaqa adh-dhakara wal untha, na apa kwa yule ambaye ameumba jike na dume, tukijalia ma kuwa ni mausula. Haya ni masala ya kilugha. Kwa hiyo kwa maana hii ya pili tutasema Allah ameapa kwa dhati yake, kwa kuwa yeye ndiye aliyeumba jike na dume. Tukijalia ma kuwa ni masdaria, tutasema Allah ameapa kwa umbile lake kuliumba jike na dume. Na hii ya kuijalia ma kuwa ni mausula, kwa maana naapa na yule ambaye au naapa kwa yule ambaye ameumba jike na dume, ndivyo alivyotafsiri al-Imam al-Hasan al-Basri na al-Imam al-Kalbi katika wafasiri wa Qur'an. Na yule aliyejalia ma kuwa ni masdaria, kwa maana Allah ameapa kwa umbile lake kuumba jike na dume. Tafsiri hii imetoka kwa al-Imam Muqatil katika wafasiri wa Qur'an. Na wako waliosema ma kwa maana ya man, wama khalaqa adh-dhakara wal untha, kwa maana waman khalaqa adh-dhakara wal untha, kwa maana naapa kwa yule ambaye ameumba jike na dume. Wako waliojalia ma kwa maana ya man, na hayo amesema al-Imam Abu Ubaida katika wafasiri wa Qur'an. Almuhim, Allah tabaraka wa taala anaapa kwa umbile lake kuumba jike na dume. Hivi vyote ni viapo. Wal-laili idha yaghsha ni kiapo, wan-nahari idha tajalla ni kiapo, wama khalaqa adh-dhakara wal-untha ni kiapo. Anaapilia nini Allah tabaraka wa taala? Jawabu la kiapo au kile kinachoapiliwa al-muqsamu alayhi ni aya hii, aya hii ya 4. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Anasema inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yametofautiana. Inna sa'yakum, hakika matendo yenu enyi wana Adam, la shatta, kwa maana la mutafarriqan tafarruqan adhiman, yametofautiana tofauti kubwa kabisa, hamko sawa. Hili ndilo ambalo Allah analiapilia. Wanasema ulama, fallahu aqsama bi ashya'a mutadadda ala ashya'a mutadadda. Allah ameapa hapa kwa vitu ambavyo vimetofautiana. Kiapo cha kwanza kinatofautiana hicho kilichoapiliwa na kiapo cha pili, na kiapo cha tatu kadhalika. Usiku ni kinyume cha mchana, wal-laili idha yaghsha, akasema wan-nahari, ameapa na usiku na kinyume chake. Dume ni kinyume na jike, akaapa wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Kwa hiyo ameapa kwa viapo vinavyotofautiana, usiku na kinyume chake, mchana ameapa navyo hivyo, ameapa na dume na kinyume chake jike. Alipoapa kwa hivi ambavyo vinatofautiana, pia kile anachokiapilia au vile alivyoviapilia navyo kadhalika vimetofautiana. Kwa hiyo machumo yetu aliyoyaapilia Allah juu yake nayo pia yametofautiana, kama vile viapo alivyoapia vilivyokuwa vimetofautiana, usiku mchana, jike dume. Kadhalika hicho kinachoapiliwa ambacho tunakiita ni jawabu al-qasami, jawabu la hivi viapo, navyo vimetofautiana. Inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu pia yametofautiana. Na hii ni balagha ya Qur'ani kama wanavyosema ulama. Inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu enyi wanadamu la mukhtalifa, yametofautiana pia. Yako matendo ya watu wa peponi na yako matendo ya watu wa motoni, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala alipokuwa akiwazungumzia hawa wenye haya matendo duniani, akasema fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Liko kundi kwa matendo yao litakuwa ni kundi la watu wa peponi, na liko kundi kwa matendo yao litakuwa ni kundi la watu wa motoni. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kwa nini? Kwa sababu inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yametofautiana. Wako baina yenu muwahidun, watu wa tauhid, wa kumpwekesha Allah katika ibada, hawamshirikishi Mola wao na kitu chochote. Na wako miongoni mwenu watu wa shirki, mushrikun, ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao. Inna sa'yakum la shatta. Watapatikana miongoni mwenu watu wa sunna, ahlu sunna, wanaoshikamana na mwenendo wa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliokokotezwa na mtume wao washikamane nao mwenendo huo, watapatikana. Alaikum bisunnati, wale watakaoshikamana na amri hii, wajibu wenu mshikamane na mwenendo wangu, watapatikana. Kadhalika watapatikana watu wa bid'a wanaolifanya lile ambalo mtume wao amelitahadharisha, iyyakum wa muhdathati al-umur, na kutahadharisheni na mambo ya kuzuazua katika dini, fa inna kulla muhdathatin bid'a, watapatikana hao. Inna sa'yakum la shatta, hakika amali zenu enyi wanadamu zimetofautiana, kama mlivyotofautiana maumbile yenu, wako warefu, wako wafupi, wako wanene, wako wembamba, wako weupe, wako weusi, kadhalika matendo yenu. Inna sa'yakum la shatta, wako watakaotenda kheri, wako watakaotenda shari. Fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, wako watakaofanya mambo ya fitna na balaa, na wako watakaokingwa na fitna na balaa, wakaingia katika ile maneno ya mtume wao, inna sa'ida laman juniba alfitan, hakika mtu sa'id mwenye saada na wema, atakayenadi saada, Ni yule ambaye ataepushwa na fitna. Hili ni kundi, na wako ambao wataendea mambo ya fitna. Almuhim, inna sa'yakum la shatta, matendo yenu yametofautiana. Imani ya Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu haitakuwa sawa na imani ya Umar, na imani ya Umar si sawa na imani ya Uthman. Kinyume na wale ambao kwamba wanasema katika mapote yanayojinasibu na Uislamu kwamba imani ziko vile vile, hazizidi wala hazipungui. La, si kweli. Allah anasema inna sa'yakum la shatta, na imani ni katika sa'i, kwa hiyo lazima itatofautiana. Wako wenye imani kubwa mithili ya jabali la Uhudi, imani yao inapowekwa katika mizani, na wako ambao kwamba imani zao zimezidi mlima wa Uhud. Kweli si kweli? Kweli. Siku moja Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alitumwa na Rasuli jambo, akapanda katika mti, ukavuma upepo ukaziinua nguo zake kiasi kwamba miguu yake ikawa inaonekana. Ugoko wa Abdullah bin Mas'ud ukawa unaonekana. Alikuwa ni mwembamba radhiyallahu ta'ala anhu. Baadhi ya masahaba wakawa wanacheka kwamba angalieni ugoko wa Ibn Mas'ud. Mtume akamwambia, mnacheka wembamba wa ugoko wa Ibn Mas'ud, mnacheka wembamba wa muundi au ugoko wa Abdullah bin Mas'ud. Wallahi, ugoko wa Abdullah bin Mas'ud katika mizani siku ya Kiyama utashinda mlima wa Uhudi. Ugoko wa Ibn Mas'ud utaushinda uzito wa mlima wa Uhud. Na wako ambao kwamba watapimwa katika mizani hawatopata uzito wa ubawa wa mbu. Mtu anatumbukizwa katika mizani, ule uzito wake hautoshinda uzito wa ubawa mmoja wa mbu. Allah anasema fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowapa uzani wowote, hawatopata uzito wowote katika mizani. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, litaletwa jitu bonge lafi lililokuwa likila sana bonge, litatupwa katika mizani, fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, hatopata uzito wa ubao wa mbu. Akasema ukitaka someni aya ya Allah, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum alafu fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hawatapata uzani wote. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, machumo yao yalipotea yakaishiria duniani. Inna sa'yakum la shatta, dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, yalishiria huko huko duniani. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alafu wakawa wenyewe wanadhani kwamba wanafanya mambo mazuri na wanataraji mbele ya Allah malipo makubwa. Hao ndio waliokana aya za Mola wao, hao ndio waliokana makutano na Mola wao, zikapomoka amali zao zote. Siku ya Kiyama huku wakifika hatutowapa uzito wowote katika mizani. Kwa hiyo imani pia hutofautiana. Yuko ambaye atakuwa na imani mithili ya jabali la Uhud, mlima wa Uhud, mlima wa Kilimanjaro na zaidi ya huo, na yuko ambaye amali yake atakuwa ni ndogo mithili ya kijimti, na yuko ambaye kwamba atakuwa ni mithili ya mchanga. Inna sa'yakum la shatta, hakika ya matendo yenu enyi wanadamu yametofautiana. Baba, mama wanazaa watoto, lakini wallahi alazim baina ya mtoto na mtoto kuna tofauti mithili ya tofauti baina ya mbingu na ardhi kitabia na akhlaq. Baba mmoja, mama mmoja, yani mtoto huyu babake ndio huyu hapa, na mtoto huyu babake ndio huyu huyu. Unaweza kushangaa hapa, huyu alivyo mtaratibu, mtoto wa heshima, mtoto wa nidhamu, mtoto wa dini, mtoto wa ibada, kweli kwamba amezaliwa na huyu jahili, asi, jangili. Watoto baba mmoja mama mmoja wametofautiana tofauti, tabia ya huyu sio tabia ya huyu. Matendo yenu wanadamu yametofautiana.
Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa, fa amma man a'ta, basi ama yule ambaye atatoa ma umira bi'ita'ih, kile alichoamrishwa na Mola wake atoe. Fa amma man a'ta, ama yule ambaye atatoa kile alichoamrishwa atoe. Wanasema ulama, min malin au jahin au ilm, iwe ni mali hiyo aliyoambiwa aitoe akatoa. Ameambiwa na Mola wake atoe zaka, akatoa zaka. Zaka ya mali ambayo wengi katika watu wamejighafilisha nayo. Zaka ya mali katika urudhu tijara, biashara mtu anaoifanya, ana maduka yake, ana magari yake, anapata pesa anaziweka benki, pesa zile zimefikia nisab, kiwango cha kutolewa zaka, nisab ambayo nisabu katika urudhu tijara ni pesa uliyokuwa nayo pamoja na mali yako zikijumlishwa. Yaani una duka lako mathalan, duka lina vitu, kuna mikebe ya cowboy, kuna mikebe ya maziwa nido kadha, kuna masafleti ya ngano stock, vinahesabiwa hivi, vinathaminishwa hivi kiasi gani hivi, pesa ambayo kwamba iko benki ni kiasi gani, tukichanganya tutapata kiasi gani hapa. Vimezungukiwa na mwaka, hala alaiha alhaul, vimefika nisab. Nisabu ya kuanza kutoa zaka ni mali uliyokuwa nayo, kwa maana pesa iliyokuwa nayo taslim na vitu vilivyokuwa navyo vikipigwa vinao uwezo wa kununua gramu 85 za dhahabu. Hiyo ndio pesa, ndio mali ambayo yatakiwa ianze kutolewa zaka. Gramu ya dhahabu kiasi gani? Hutofautiana, upanda ushuka, ufika mpaka 85, ufika mpaka 90, mpaka 100 laki. Kwa tukijalia kama shilingi 80 90, piga 90,000 mara 85, pesa utakayoipata hapo ndio nisab ya mali ambayo yaanza kutolewa zaka. Milioni 6 takriban, milioni 7 hapo takriban. Toa zaka, toa 2 ya 5, wape wale watu wanane waliotajwa na Allah katika Qur'an. Kimpa mmoja katika hao sawa, na yapendeza zaidi umpe jamaa yako ambaye una alaka naye ya kinasaba, mtoto babako mdogo maskini, mtoto babako mkubwa maskini, mtoto shangazi yako, wale ambao una ukaribu nao wa kinasaba. Hawa kama ni mafukara au wapo katika zile sifa saba zilizotajwa na Allah katika aya ya wanaogaiwa zaka, hawa wanatangulizwa kuliko watu baki, kuliko watu baki. Itokee kuna mtu baki ana shida mno, basi atapewa kwa kuwa haja yake ni kubwa kuliko huyu mtoto wa shangazi, kuliko mtoto wa mjomba, kuliko huyu mtoto wa kadha. Lakini kutangulizwa na ni bora zaidi kuwatanguliza jamaa, ndugu, ila tu usimpe yule ambaye kwamba una haki ya wajibu kumsaidia, kama vile baba, mama, mtoto wako, kwamba zaka yangu bwana mwaka huu nampa mamangu. La, itokee mama yako ana madeni, anadaiwa madeni sugu, basi ukatoa sehemu ya zaka kumlipia deni, sio kumpa yeye, kumlipia deni yafaa, kama wanavyosema ahlul ilm. Kwa hiyo fa amma man a'ta, ama yule ambaye kwamba atatoa katika vile alivyoamrishwa avitoe, katika hivyo nini? Mali, zaka za mali, zaka za mifugo. Kwa watu wanamiliki ng'ombe, wala mshipa haumgongi kwamba hawa ng'ombe ninawamiliki, je, hawajafikia hawa ile idadi ambayo kwamba natakikana kisheria atatolee zaka? Je, hawa mbuzi ambao ninawamiliki, kwani hawajafikia ile idadi ya mbuzi ambao kwamba wanatakiwa watolee zaka? Je, nafaka hizi, mavuno niliyovuna, mahindi haya, magunia haya hayajafikia? Kuna baadhi ya watu hawajali, yeye ameshavuna ataka kuuza, basi pata pesa zake, ale chafi na maandazi marefu, basi mambo mengine ya haki za Allah katika mali wala hajali. Wako watu wana tabia hiyo. Ama yule atakayetoa, fa amma man a'ta, ama yule atakayetoa katika vile ambavyo ameamrishwa avitoe, mfano zakatul fitri, Atoe zakatul fitr, atoe mahitaji ya familia yake. Wewe si baba mwenye nyumba? Mimi baba mwenye nyumba. Watakikana kisharia an-nafaqa, utoe nafaka kwa familia yako. Wako watu hutelekeza familia zao, hamjui mke, hamjui mtoto wa mkubwa, mdogo, wa kiuke, wa kiume, hajali yeye. Nitelekezelea mbali familia. Yuko wapi? Yuko huko, hajali. Sasa familia huku, mke anapata tabu, watoto wanapata tabu, kana kwamba watoto mayatima, kana kwamba mke mjane, kumbe mke ana mumewe. Hamtazami, hamwangalii, hamjali, hawathamini watoto wake. Huyo atakwenda kuadhibiwa. Kwa nini? Ametelekeza familia yake. Ataadhibiwa kwa kuitelekeza familia yake ambayo ana haki ya wajibu Kiislamu kuisimamia. Atakwenda kuulizwa anapokuwa ameitelekeza familia yake. Wako watu wapo katika mazingira haya. Itokee kwamba huyo mwanamke mathalan amefanya nushuz, ni mwanamke nashiza, kwa maana ametukana mume wake, amegombana naye, akakimbia, akatoka bila ridhaa ya mume wake, kenda kwao huko kwa ujeuri wake. Huyo ni nashiza, hakuna haki kwake yeye kumsimamia katika hayo mpaka atakaporejea.